Hi Kenyans. So how is it like in the middle of the night in Kakamega? So most of the activities are dead silent. Hata ni bahati nimeona watu wawili kwa nduthi, but hao wanakaa football fans. But either way, it is total darkness, okay? So huku ndio ushago kwetu. The reason as to why I'm making these night trips is also to make videos how it looks at night in ushago. Mnaweza cheki. Ukizima hizi light ni total darkness. Yeah, so kume rain. That's how it looks like. So nimeona huyu jamaa ame slow and alikuwa nyuma yangu, nikakuwa suspicious. So nimemwona through the window, ya. Unajua nilikuwa nimeweka simu nje, so I was a little bit suspicious, eh. Nataka tuende tu pole pole. You can see pale ni kwa neighbor. Neighbor ako na stima. Alafu keja zingine hazina stima. Okay. So naenda speed ya 20 pole pole tu, so that if should we see anything interesting on the road, at least we can cover it, okay? Kuna drizzles kidogo kidogo, nothing much. Naona kwa neighbor kuna stima, kwingine hakuna stima. Okay. Alafu nikizima light ndio uta realize kuna total darkness. Can you see? Yeah, hivyo ndo kunakaa bila what? Bila lights. But hatuwezi tembea bila lights, you know, it's not okay. So tukiweka hiyo light ya mbali itatusaidia if there is anything that is far from here, at least we can see it from afar. Then ukiangalia barabara, if you notice, inatoa moshi. It's because of jua ya mchana, alafu sahii weather imechange, mvua imenyesha, so kuna evaporation ina happen, ina take place. Okay? Kuna evaporation ina take place. So mostly in ushago the life is so cool, so calm, little noise, nothing is in competition with the other, vitu tu ziko polepole, unaona. So ka light kama haka utakaona kiwa mbali, then utaenda some distance ndio uone light ingine. See? So this is one of the, hii ni main road. Hii inashikanisha Shimanyiro na Kakamega. Okay? Inashikanisha Shimanyiro na Kakamega. So mnaona? So ukikaribia karibia tao, at least families ziko na mastima. Unaweza ona kibanda kama hiyo, hata kama haiko open, iko na stima. Eh? Hapa inakuwaga sijui ni kahosi. This is where my sons got circumcised. It is called Elwesero. Elwesero Model Health Center. Modern, not model. Elwesero Modern Health Center.
That is a place. So you can see some of the homes. Actually, almost all the homes zenye ziko karibu na tao Kakamega, ama inaitwa Ishieywe. Ishieywe. So you can see there is an interesting animal there. Sijui kama mnaiona. There is a dog that looks like a wolf. Ah. Okay. So at least we've met one animal. We've seen one animal. Then there is a Pulse Hospital. You can see that is Pulse Hospital. Looks shining nice. I hope it's functional. But it's very beautiful. It's in Kakamega again. It is in Asia. Inaitwa Pulse Hospital. I've never heard of such, but at least you've gotten to know about it. So tukitoka main road, I want to show you hata some of these, like nimewambia, nataka tufanye maybe one experiment, tuingie, tutoke kwa main road tuende off road. So mnaweza ona kuna mastima stima. Yes, wenye wako karibu na tao huku Kakamega, hiyo inaitwa Ishieywe, wako better because they can access power. You get power iko, lazima tukue na power. So nataka tuende at least kale ka road ka Mount Kenya University, kuna ka branch ka Mount Kenya University. Nataka tuende niwaonyeshe, mtaona huko pia, huko ndani kuna kastima stima, you get? Yule mtu wa pikipiki nimemshuku sana huyo. Nimeona ni kama alikuwa anatimia simu yangu because nilikuwa nimeweka simu nje hivi. Unaona? Unaona huko? You see? Most homes ziko na stima. Unlike huko kwetu, huko kwetu ni total darkness, eh? Total darkness, ile darkness ya darkness. Hata ukizima light, there is nothing you can see at the front because there is no electricity. Na nilikasirika sana wakati niliuliza watu wa Kenya Power wa Kakamega ama Shieywe, how much will it cost me kuvuta stima from my neighbor, kitu about two poles, two or three poles hapo, three poles at most, I think four, kuvuta stima hadi kwetu, ati wasee wananiitisha 2 million. Nikasema, "What kind of nonsense is this? What do you mean 2 million?" Nikashindwa, kwani mimi naleta transformer huku? But either way, that was last year. Mimi nika opt hapana. Hiyo stima inaweza ngoja kwanza, niko na vitu mingi sijafanya kwa nyumba, sijafanya finishing, alafu naendea stima ati 2 million. Kwani nafungua hosi? So I decided no. Okay, so nataka tuende. Okay, you can see there is another dog there. It is hiding. Haya, tumekutana na gari at least. Ameweka full light huyu. Sijui intention ya nini. Okay, so hiyo entrance ya ni hapa. Hii ni entrance ya nini? Hii ni entrance ya Mount Kenya University. Huku ndio wanaingilianga. Sawa. Unaweza ona homes ziko na Stima huko ndani, unaona? Ziko na mastima, but you have to be careful. So tuende tafuta pale tageukia. You have to be very careful on this road. Okay. So unaweza ona huko kuna kidichi, side ingine kuna kidichi. Hii njia ni ya kwenda KMTC, Mount Kenya University. Okay. So I think we shall just take a U-turn from here, guys. Tafute pale tutatania. Then we'll do what? Then we'll continue next time. So thank you so much. I hope you've seen usiku kuna kaji Kakamega, off-road and on the road. That is pretty it. Kila mahali inakaa tu the same. Thank you so much. See you in the next one.